Mataifa yote
Yes. Ndio Baba.
yanakufahamu
Yes.
kuwa wewe ni Bwana usiyeshindwa, na kabila zote za dunia hii zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiye.
Yes, yes. Ndio Baba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe Dar es Salaam. Yesu asifiwe sana. Kila mmoja chukua nafasi yako. Kuwe na utulivu kabisa. Andaa notebook yako, andaa Biblia yako. Zaidi ya yote kabisa, andaa moyo wako kupokea kile ambacho Baba amekusudia kwako siku ya leo. Sitachoka kuwaambia kila siku, kila neno huwa linakuja kwa majira. Na Mungu anataka uende na spidi yake. Kila anapoachilia neno anataka ulifanyie kazi, anataka utekelezaji. Kwa hiyo usibaki kwenye neno la mwezi wa 12 au mwezi wa 11. Nenda na spidi yake. Mwenyewe anajua anakokupeleka. Kwa hiyo andaa moyo wako kupokea kile ambacho amekuandalia tena siku ya leo. Amen. Haleluya. Neno aliloliachilia kwa ajili yako siku ya leo lina kichwa kinasema, kumjua Mungu kunavyompa mwanadamu mafanikio. Kumjua Mungu kunavyompa mwanadamu mafanikio. Kumjua Mungu kunavyompa mwanadamu mafanikio. Narudia rudia ili neno liingie, kichwa cha habari kiingie ndani yako kabla ya somo. Kumjua Mungu kunavyompa mwanadamu mafanikio. Kumjua Mungu kunavyokupa wewe mafanikio. Ndio maana yake. Kumjua Mungu kunavyompa mwanadamu mafanikio. Kwanza utangulizi kabisa, yeye mwenyewe aliyeachilia hili neno amesema kwa msisitizo, neno hili lisimpite mtu hata mmoja. Kila alisikiae alitendee kazi. Maana mafanikio na hatua zote za mwanadamu za kufanikiwa kwake zinatoka katika kunijua mimi Mungu. Amesisitiza neno hili lisimpite mtu hata mmoja. Kila alisikiae alitendee kazi. Hii tunasema utekelezaji. Maana mafanikio na hatua zote za mwanadamu za kufanikiwa kwake zinatoka katika kunijua mimi Mungu. Haleluya. Haleluya. Leo ni siku njema sana. Mshukuru Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo. Mshukuru Mungu kwa kuwa hapa siku ya leo. Na wewe ambaye unasikiliza kwa njia ya YouTube, mshukuru Mungu hata kwa kibali kwamba unaweza kusikiliza na kuhudumiwa siku ya leo. Yeremia 29:11. A very famous verse. Mstari maarufu sana ambao kila mtu anaujua, karibu kila mtu anaujua. Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Yeremia 29:11. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Ni mstari maarufu sana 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 sana, karibia kila mtu anaojua, lakini sidhani kama kila mtu anauelewa. Kila mtu anauelewa anavyopaswa kuuelewa. Wengi sana huwa wanautumia huu mstari kujipa moyo ili Mungu awatoe, ili watoke kwenye yale wanayopitia. Unakuta mtu yuko kwenye situation fulani au kwenye hali fulani au kwenye tatizo fulani, basi anatumia mstari huu kumwomba Mungu ili atoke kwenye hilo tatizo au kwenye hicho kitu. Magumu unayopitia haimaanishi ni mabaya mbele za Mungu. Magumu, gumu lolote unalopitia haimaanishi ni baya mbele za Mungu. Unachotakiwa kufanya ni kujua mawazo ya Mungu kwenye hilo unalopitia. Mungu anasemaje kuhusu hili ninalopitia? Mawazo yake yakoje? Ndipo utakapojua kwamba hili ni la kukemea, hili limetoka kwa shetani ni la kukemea, au hili Mungu ameliachia kwa sababu maalum. Kasema, nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Anaposema anayajua mawazo anayokuwazia wewe, anaposema anayajua mawazo ninayokuwazia wewe Roda, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Anachokitaka kutoka kwako wewe, ujue mawazo yake anayokuwazia. Yeye anakuwazia mawazo yaliyo mema. Unayajua mawazo anayokuwazia? Ndio point. Point yake anataka ujue mawazo anayokuwazia. Mungu anakuwazia nini? Anayo mawazo mema juu yako. Unayajua? Mungu anataka ujue yale mawazo anayokuwazia. Popote pale ulipo, unajua anachokuwazia. Anataka uyajue mawazo yake, kwa sababu mawazo yake yamebeba mapenzi yake. Andika hiyo pointi muhimu sana. Mawazo yake Mungu yamebeba mapenzi yake. Mawazo yake Mungu kwako yamebeba mapenzi yake Mungu kwako, au kusudi lake Mungu kwako. Ndio maana anataka ujue mawazo yake yeye anayokuwazia, na mawazo yake yeye kwako ni mema kila wakati. Hata kama umepita kwenye kipindi kigumu, kama ni mawazo ya Mungu upite kwenye kipindi kigumu, basi ni mawazo mema. Sio kama kuna mtu amenielewa. Hujapata mtoto mwaka wa 10. Kama mawazo ya Mungu ni wewe kutopata mtoto mwaka wa 10, hayo ni mawazo mema. Ni ngumu kumeza, lakini unatakiwa uimeze, iforce iingie.
Kama ni dawa unataka kuitapika, iforce. Kama huna kazi, huu ni mwaka wa 7. Kama hayo ni mawazo ya Mungu, basi hayo ni mawazo mema. Ni mawazo ya kukupa amani, wala si ya mabaya, na ya kukupa tumaini. Sasa unayajua mawazo ya Mungu? Mungu anataka kila mmoja ajue mawazo yake, ndio aweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Mawazo ya Mungu kwako yamebeba mapenzi ya Mungu kwako. Mawazo ya Mungu kwako anayokuwazia yamebeba kusudi la Mungu kwako. Kusudi la Mungu, kuna somo la kusudi kwa wale ambao hawajawahi kulisikia. Sitaki kuingia huko. Kusudi la Mungu ni kwa nini uko duniani? Kwa nini uko duniani? Ndio kusudi la Mungu. Ni somo refu liko kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa Anointed Room, somo linaitwa Kusudi. Nenda kalisikilize. Ni zaidi ya masaa 2. Mawazo ya Mungu yamebeba mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu kwako. Ndio maana Mungu anataka ujue mawazo yake. Mawazo ya Mungu, kwenye kuyajua mawazo ya Mungu ndio tunaishi. Mawazo ya Mungu yamebeba maisha yetu. Hauwezi kwenda kwenda tu bila kujua Mungu anawaza nini. Mungu anawaza nini? Ni mawazo ya Mungu wewe uwe Dar es Salaam. Twende kwenye moja moja sasa. Ni mawazo ya Mungu wewe uwe Dar es Salaam? Kama ni mawazo ya Mungu wewe uwe Tandahimba. Mnakujua Tandahimba? Mtwara huko, nafikiri ni Mtwara. Basi wewe kwenda Tandahimba ndio unafanya mapenzi ya Mungu. Na ni mapenzi mema. Usiseme kwa nini Mungu amenipeleka huku? Kwa nini Mungu amenipeleka kijiji fulani? Taka kujua mawazo ya Mungu kwenye kila jambo. Mawazo ya Mungu yamebeba maisha yetu. Maisha yetu yako kwenye mawazo yake Mungu. Haleluya. Mawazo ya Mungu yako kwenye maisha yetu kivipi? Ndipo tutakapojua alikuwa anawaza nini mpaka akatuumba. Kwa sababu kama mpaka umri uliofika hujawahi kujiuliza kwa nini uko duniani, inabidi uanze kujiombea kwanza ufahamu. Kwenye tunaishi mawazo ya Mungu tunayajua ili tuweze kuishi. Kwa sababu gani? Ndipo tutakapojua Mungu kwa nini aliniumba. Kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko duniani kupoteza muda. Kuna concept ya Mungu. Aliona Jackie anafaa kuwa duniani kwa sababu hii. Hauko kwa bahati mbaya. Kwenye mawazo ya Mungu ndipo utakapojua Mungu kwa nini aliniumba? Alifikiria nini kuniumba? Alikuwa anawaza nini mpaka kaniumba? Aliona nini mpaka kaniumba? Kwa nini aliona vyema wewe na mimi tuwe duniani? Hajakuumba tuje uzurure zurure na kutembea mwisho ufe tuseme alikuwepo. Hapo itakuwa ni hasara mbele za Mungu. Mungu alikuwa anawaza nini mpaka akakuleta duniani? Kwa nini amekuleta wewe Eric duniani? Kwa nini amekuleta wewe Innocent duniani? Kwa nini Mungu amekuleta wewe Silas duniani? Mawazo yake yalikuwa yanawaza nini? Ndicho unachotakiwa kujua. Bila kujua inamaanisha unazurura. You are existing. You are not living.
Upo tu kwenye mawazo ya Mungu ndiko kuna maisha yako. Kama unataka kuishi lazima ujue mawazo ya Mungu juu yako. Na kwenye somo la kusudi niliwaambia kusudi huwa linaanza alafu mtu anafuata. Kwamba Mungu aliona kuna uhitaji wa mtu fulani, kuna kusudi liko, ninahitaji mtu wa kulitimiza lile kusudi. Nimlete nani alitimize lile kusudi? Ana. Ndio wewe ukazaliwa Ana. Au fulani ndio wewe ukazaliwa. Sasa Mungu alikuwa anawaza nini mpaka akakuleta duniani? Ndio swali la kujiuliza. Na anategemea nini kutoka kwako? Kwa sababu kama alikuumba akakuleta duniani, kuna kitu anategemea kutoka kwako. Kama haumpi anachokitegemea kutoka kwako, ni hasara. Hasara kwako. Haumpi kila anachotegemea kutoka kwako. Anategemea nini kutoka kwako sasa hivi? Je, ni njia ipi anataka upite? Hiyo yote unapata kwenye mawazo ya Mungu. Kila mtu ana njia yake ya kupita. Nimeshawafundisha mara nyingi sana. Kila mtu ana njia yake ya kupita. Kila mtu ana njia yake ya kupita. Na kila mtu kwenye njia yake ya kupita, Mungu ameweka majaribu yako kwenye hiyo njia. Raha ziko kwenye hiyo njia. Hayo majaribu ambayo ameweka kwenye hiyo njia ni mema mbele za Mungu. Tunaenda sawa sawa? Majaribu aliyoyaweka kwenye njia yako ni mema mbele zake. Anajua kwa nini huyu nimpe hili jaribu sasa hivi. Anaona kule mbele kukoje. Yeye ndiye anayejua kwa nini anakupa hicho unachopitia. Na ndio maana anataka ujue mawazo yake. Ndio maana anataka ujue mawazo yake. Amen. Na unapojua mawazo ya Mungu ndipo unapofanikiwa. Unapojua mawazo ya Mungu, umejua mapenzi ya Mungu kwako, ndipo unapofanikiwa. Unapojua mawazo ya Mungu ndipo unapofanikiwa. Ndio maana ya kichwa cha habari. Ndio maana ya kichwa cha habari. Sasa naposema ni mawazo ya amani, ni amani inayotokana na mawazo yake. Mema yote ambayo ameruhusu uyamiliki. Nimekwambia mema usiangalie kwa namna ya mazuri tu. Kuna mabaya ambayo ni mema kwa Mungu. Kwa hiyo anaposema mawazo ya amani, ni mawazo yote mema anayokuwazia ambayo ameruhusu uyamiliki, lakini kwa kumjua yeye kwanza. Kwa sababu unapojua mawazo ya Mungu unamjua. Na mema haimaanishi yale ambayo unataka wewe yawe. Wengine tukisema mema wanawaza magari, nyumba, pesa. Ndio mema kwao. Lakini kumbe inawezekana pesa inaweza kuwa ni mawazo mabaya kwa Mungu kwako kwa wakati huo. Kwa sababu yamkini utapotea kwa zile pesa. Inawezekana hilo gari ambalo unaliona ni mawazo mema kwako yakawa ni mawazo mabaya kwa Mungu, kwa sababu sio wakati wako. Na inawezekana wala kwenye somo la kusudi niliwaambia Mungu anapanga vitu unavyohitaji kwenye barabara yako. Ile barabara yako, kusudi lako, unapotembea kwenye hilo kusudi, ameweka huko vitu unavyohitaji, sio vitu unavyotaka. Unavyotaka unataka kwa tamaa yako. Unavyohitaji ni Mungu ameona unahitaji hivyo vitu. Inawezekana wewe kwenye barabara yako huhitaji gari, lakini ndio kitu unachoomba na kumsumbua nacho Mungu kila siku. Inawezekana ni baskeli tu inakutosha kupita kwenye barabara yako. Amen. Ni ngumu?
Imeze tu hivyo hivyo jinsi ilivyo. Inawezekana Mungu alisema baskeli inamtosha. Amen. Kwa tunaposema mema, ni mema machoni pa Mungu. Usiangalie mema kwa namna ya gari, nyumba, pesa, mume, mke. Ni mema mbele za Mungu kama iko ndani ya mawazo ya Mungu. Amen. Sasa mema inamaanisha atakupa amani hata kwenye magumu unayopita. Ukijua mawazo ya Mungu, hata kama una mtoto mwaka wa 7, Mungu atakupa amani. Nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Ukijua kwamba hili ni wazo la Mungu, mimi kuwa hivi nilivyo sasa hivi, ukalipokea, Mungu anakupa amani. Ndio maana kwamba ni mawazo ya amani. Dunia haitakuelewa, lakini wewe unatakiwa umuelewe Mungu. Usiangalie dunia ambayo imeshindwa kukuelewa, kwa sababu mpaka leo una miaka 40 hujaolewa. Mawazo ya Mungu ni nini? Mungu anakuwazia nini? Kwa hiyo Mungu anakupa amani hata kwenye magumu unayopitia, ambayo ni sehemu ya safari. Ni sehemu ya safari, kwa sababu safari kusudi lake Mungu kwenye hiyo njia unayopita. Nimekwambia hiyo njia sio tambarare tu. Haiwezi kuwa tambarare. Hiyo njia unayopita haiwezi kuwa tambarare all the way. Kuna milima, kuna mabonde, kuna misumari, kuna miba, kuna maji, kuna moto. Yote hayo unatakiwa upite. Na ndiyo maana ya ule mstari wa Isaya 43:1-2. Watu wengi wanapenda kuutumia, lakini sijui kama wanauelewa. Nijapopita kwenye maji, ujapopita kwenye maji hayatakugarikisha. Kwenye barabara yako Mungu anakuhakikishia hata ukikutana na maji ya ukubwa wa kiasi gani, hutagarikishwa. Ukipita na moto, ukikutana na moto kwenye barabara yako, hautateketea. Wale watu ambao wanajidai na siteketei. Unayajua mawazo ya Mungu au unakiri tu uteketei? Mungu amemwahidi yule anayepita kwenye barabara yake ndo hatateketea. Wewe umetoka kuzini jana, leo unasema siteketei. Umetoka kutembea na mume wa mtu, alafu unajidai na siteketei. Mungu amekwambia ninakuita, nataka uwe mtumishi wangu, unakimbia, alafu umerudi na siteketei. Mungu anakwambia nenda hospitali kaombea wagonjwa, unakimbia. Uko benki unahesabu pesa za watu keshia, alafu sio za kwako, alafu unasema siteketei. Siteketei. Umeshajua mawazo ya Mungu na unajua siteketei. Kwa hiyo Mungu anakupa amani kwenye magumu unayopitia, ataenda na wewe, kwa sababu ni sehemu ya safari anayotaka upite. Wewe kazi yako ni kujua ni mawazo ya Mungu. Amen. Sehemu ya mawazo yake yeye anajua kwa nini unapita kwenye ile unalopita. Rejea somo la amani. Somo la amani tuliwaambia kuwa na amani ni kutokuwa na mahangaiko ndani ya moyo. Moyo wako unakuwa na utulivu, haijalishi mazingira uliopo. Moyo wako unakuwa kwenye utulivu, haijalishi uko kwenye mazingira gani. Yaani hata kama umelala ndani hauna chakula, hauna hata senti moja, moyo wako unakuwa na utulivu. Hiyo tunaita amani. Yaani moyo wako hausumbuliwi na mambo yaliyopita, hausumbuliwi na yaliyopo na yanayokuja, kwa sababu unayajua mawazo ya Mungu.
Mungu anakupa utulivu ndani ya moyo wako. Moyo wako unakuwa hauna mahangaiko. Sasa wengi tumejiaminisha, Wakristo wengi tumejiaminisha kwamba wewe ukiwa ni Mkristo na zaidi umeokoka ni raha tu. Yaani kila kitu kinatakiwa kiende unavyotaka. Ukiona mambo yanaenda ndivyo sivyo, unaanza kumlaumu Mungu, unaanza kuona kama Mungu hayuko na wewe, kwa sababu unajua ni raha tu. Na hiyo sio sawa. Kama una hiyo mentality, ukitoka hapa upone kabisa. Kwa sababu magumu, unatakiwa tu kujua magumu ni mawazo ya Mungu, ni sehemu ya safari. Amen. Yaani watu tunataka mambo mazuri without the process. Unataka uibukie tu kwenye mambo mazuri. Unamtaka Yesu ndani yako, hutaki kubeba msalaba. Unataka simple simple Yesu aje aingie ndani yako. Kumbuka amesema kwenye Luka 9:23, anayetaka kunifuata ajitwike msalaba wake. Tena akasema kila siku anifuate. Sasa hamtaki kubeba misalaba, hautaki kubeba msalaba, lakini Yesu unamtaka. Haiwezekani. Yesu yeye alishabeba msalaba wake, alishabeba wa kwake. Sasa mawazo ya amani anayoyasema kwenye Yeremia 29:11 ni pale ambapo nafsi yako haifungwi na magumu unayopitia au mazingira uliopo. Kwa nini? Kwa sababu una uhakika haya ni mawazo ya Mungu. Una uhakika na kuwazia yaliyo mema. Una uhakika na kuwazia yaliyo mema na ya kukupa tumaini. Haijalishi ni mgonjwa, haijalishi hauna pesa, hauna kazi, hauna mtoto, ndoa iko kwenye moto na mengine mengi. Mungu anataka ujue mawazo yake ni nini. Kwa nini ninaumwa? Mawazo ya Mungu ni nini? Kwa nini ndoa yangu inapitia hichi kinachopitia? Mawazo ya Mungu ni nini? Kwa nini sina kazi mpaka leo mwaka wa 6? Mawazo ya Mungu ni nini? Mungu anawaza nini? King James Bible Version inasema, I know the thoughts that I think toward you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. An expected end. Inamaanisha kuna mwisho ambao Mungu ameukusudia kwa ajili yako, mwisho wa safari yako. Kwa anaposema anayajua mawazo yako ni ili ufikie ule mwisho ambao Mungu ameukusudia kwako na usipotee. Ukijua mawazo ya Mungu juu ya ndoa yako, atakupa amani na tumaini la kusonga mbele, kwa sababu unajua mawazo ya Mungu juu ya hiyo ndoa. Mungu anawaza nini? Atakupa utulivu pamoja na magumu unayopitia, lakini ukijua mawazo ya Mungu unavuka, utavuka kwenye hicho kipindi. Ukijua mawazo ya Mungu juu ya singleness season. Marafiki zangu mpo? Mko wapi? Na wale walioacha uzinzi mpo? Wapo, wewe hauko. Mungu, mawazo ya Mungu wewe kuwa single sasa hivi ni nini? Ukijua mawazo ya Mungu, mawazo ya Mungu ni nini? Mawazo ya Mungu ni nini?
Na ukijua mawazo ya Mungu juu ya singleness season ambayo uko, ukiyajua mawazo ya Mungu atakupa amani. Na hata ikifika wakati akamleta yule aliyekusudiwa kwako, utajua tu. Utajua ndiye huyu. Utajua huyu ndiye. Haijalishi ukoje. Haijalishi yukoje. Na wala hautaangalia yukoje. Kuna wengine singles walikuwa na discuss wanasema mimi bwana nilikuwa na boyfriend anachanganya R na L. Nikamwacha. Sasa msukuma wa watu, wasukuma wanachanganyaga R na L. Mwingine anasema kwenye I alikuwa anaweka H. Email anasema email. Mko wapi mloko mna discuss? Akamwacha kwa sababu ya H. Mwingine anasema mimi nilikuwa sipendi jinsi anavyotafuna, meno yote yanaonekana mpaka la mwisho. Si ameumbwa na Mungu? Si ameumbwa na Mungu? Kama ni wa kwako je? Ni kwa sababu hujui mawazo ya Mungu. Inawezekana ndio wa kwako huyo huyo. Ukijua mawazo ya Mungu, hata akija utamjua. Wala utaangalia nayo mapungufu mengine. Amen. Unajua mawazo ya Mungu. Huyu anasema ni mimi niliyetuma message ndefu inbox nikajielezea kuwa nina watoto wawili na huyu wa pili nilikuwa na mahusiano na wanaume wanne na wote nilizini nao. Sasa sijui mtoto ni wa nani, kwani amefanana sana na mimi. Kingine kinachonipa shida, sijui siku naenda clinic kufungua kadi ya mtoto nitampa jina la baba yupi, maana hata sielewi. Najutia sana kwa nilichokifanya. Naomba Mungu anisaidie mimi na wote wanaohudumia. Yule mtoto anahudumiwa na mababa wanne, kila mmoja anajua ni mtoto wake na kila mmoja anajua mtoto wa kwake. Dada, naomba ushauri wako. Mtoto wa kwanza ana miaka 4.5 na huyu wa pili ana mwezi na siku 3, lakini hajui baba ni yupi. Alikuwa na wachumba wanne, wanaume wanne. Naongea na single ladies hapa, bado niko kwa single ladies. Sio tu kwa sababu ni wanne, hata yule mmoja ambaye sio wa mawazo ya Mungu, sio wa kwako bado. Tabii tu imeze hivyo hivyo hata kama imezeki. Na ukitaka Mungu ajifunue kwako zaidi, kubali. Usiseme mbona huyu nampenda sana. Mungu akisema sio yeye nitamwachaje mwachaje. Unatakiwa uwe tayari kwa lolote. Ukijua mawazo ya Mungu juu ya hali yoyote ile unayopitia hapa duniani, utapata amani na tumaini la kusonga mbele, kwa sababu hauwezi mwenyewe. Ndio maana unakuta watu wanajiua kwa sababu hawajui bado mawazo ya Mungu. Wengine wanamwacha Mungu kwa sababu hawajui mawazo yake ni nini juu yao. Anasema, Dakole, samahani, mimi ni binti na miaka 24. Mara ya kwanza kuna shemeji yangu, mchumba wa dada yangu, aliniita da kwenye interview. Sikufanikisha kwani alikuwa ni tapeli. Nikaishia kushiriki naye mapenzi. Shemeji yake mchumba wa dada yake. Na sikupata kazi. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa pili. Nikaamua kurudi nyumbani.
Leo tena kuna mtu kaniambia nitume vyeti na barua na usaili ni tarehe 2. Naomba unisaidie tuombe wote isijeishia kama kipindi kile. Nilimuuliza ilikuwaje kuwaje, alinielezea. Lakini nataka kupate pointi hii, kule kwingine naona sio muhimu sana kwako. Anasema nilivyoondoka akaanza kunitafuta tena, akaniambia kazi utapata mwezi wa pili, ila nataka nije kwenye huo mkoa ambao uko, nimekukumbuka. Mimi nikakataa, maana kipindi hicho alikuwa ameshatembea na rafiki yangu. Alimuona kwenye simu. Yeye hana mzazi mmoja. Akamwambia atamsaidia, ila alitembea naye tu na kuna kitu alifanya. Mawazo ya Mungu, kwa nini una kazi leo ni nini? Na je, unamfuata Mungu kwa sababu unataka kazi? Ndio maana ya ujumbe. Hajamtafuta Mungu kwingine kote. Amemkuja kuomba msaada aombewe ili apate kazi. Lakini hataki kumjua Mungu anayetoa kazi. Tunaita selfishness. Anasema hakuna kitu alifanya. Alivyonitafuta tena nilikasirika, nikamuita tapeli. Toka siku hiyo hajanitafuta tena, maana WhatsApp nimemblock. Kumblock WhatsApp haisaidii. Ndani ya moyo umemblock. Kile kilichofanya utembee naye mara ya kwanza umekiblock. Huyu ameondoka, kuna mwingine yuko mbele na kusubiri atakuja na gia hiyo hiyo. Kumblock mwilini peke yake haisaidii. Na yule mwingine anayekuja, Mungu anataka umjue kwanza, ndipo utakapofanikiwa. Jua mawazo yake kwanza, ndipo utakapofanikiwa. Usimtafute kwa sababu ya kitu. Hiyo inaitwa selfishness. Kwenye kumjua Mungu atajifunua kwako na utamjua, atakujulisha mawazo yake na atakupa amani hata kama una kazi, na wala hautatayarika, hautapotea kwa sababu una kazi. Amen. Sasa mema ambayo Mungu anayasema ni pamoja na uzima wa milele. Uzima wa milele ndio kitu ambacho kila mtu anatakiwa akiangalie. Kwenye mkesha nilikwambia focus. Kufocus maana yake ni kuangalia uzima wa milele. Mtu anayefocus angalie hapa karibu. Huyu anayeangalia chini anaangalia iko cha wakati huo. Lakini angalia mbele, focus. Kule mbele ndiko kwenye taji. Uko hapa duniani lakini mwisho wako unaujua. Kwa mema anayosema Mungu ni pamoja na uzima wa milele. Uzima wa milele ni mema ya siku za mwisho. Ndio pale amesema kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Ayubu 22:21. Ayubu 22:21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu. Unahitaji kumjua Mungu tu. Amani itakufuata na mema yatakufuata. Ninaposema mema simaanishi mema unayoyataka wewe. Mema ya kutoka kwa Mungu ambayo ni pamoja na magumu, lakini Mungu atakupa amani. Isaya 55:8-9. Isaya 55:8-9. Maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Anasema mawazo yake yako juu sana. Lakini watu leo kwenye dunia ya sasa, kwa sababu ya akili walizonazo na uwezo mzuri wa kufikiri, wala hawajishughulishi na mawazo ya Mungu. Wanaamini akili zao, wanaamini kwamba mawazo yao ndio kila kitu. Wameacha mawazo ya Mungu ambayo yako juu zaidi ya kila kitu. Rejea mfano ambao wanapenda kukuambia kila siku, macho yako yana mipaka. Ndio maana hata huwezi kuona huko nyuma kuna nini, wala hujui kinachoendelea. Macho yako yameishia hapa tu. Kama macho yako yalivyoishia hapa, ndivyo na mawazo yako yako hivyo hivyo. Kuna sehemu yamegota, hayawezi kuona tena. Unahitaji macho ya Mungu na mawazo ya Mungu ambayo yako juu zaidi ya mawazo yako. Sasa kuna watu kwa sababu ya akili walizonazo, uwezo wa kufikiri waliokuwa nao, hawataki kusikia mawazo ya Mungu tena. Na mwisho wake wanaingia kwenye hivyo vitu, wanapata ugumu kwenye safari yao, wanarudi tena kwa Mungu kwa sababu hawamjui Mungu. Wametegemea mawazo yao na sio mawazo ya Mungu. Basi kama mawazo yake si mawazo yako, kwa nini ujione una akili sana na kwamba unaweza kuzitegemea? Kwa nini ujione una uwezo sana wa kufikiria na hautaki kusikia Mungu anasema nini? Kwa nini? Hata ujione wewe una akili kiasi gani au umesoma kiasi gani, basi mawazo yako yako chini na mawazo ya Mungu yako juu mno. Hautafanikiwa kwenye hiyo safari. Hautafanikiwa kwa sababu sio mawazo ya Mungu. Inawezekana kabisa umefungua biashara kubwa tu, ulifanya research kwa sababu una akili, ulifundishwa kule shuleni, chuoni kwamba kabla hujaanza kufanya biashara yoyote anza na research, na umefanya research vizuri tu, umefanya research ya eneo la kwenda kufungua biashara na data ukacollect, ukafanya research ya watu wa pale, ukaona hii biashara ni mahali pake kabisa, kwa sababu akili zako zimekwambia. Mtaji unao mkubwa tu, ukajiridhisha na research yako, ukaanza biashara kubwa tena ya kisasa. Kama hiyo biashara haiko kwenye mawazo ya Mungu, haitafanikiwa. Haitafanikiwa kwa sababu sio mawazo ya Mungu. Much as you see, yamkini unaona mbona ni kitu chema, ni chema, lakini sio mawazo ya Mungu. Sio mawazo ya Mungu. Inawezekana Mungu anakutaka sehemu nyingine. Wewe kwa akili zako na uwezo wa kufikiri ukajiamulia kwenda sehemu nyingine, hautakaa ufanikiwe. Wale wafanyabiashara wote, ziwe ndogo kubwa, jua kwanza mawazo ya Mungu. Kama mawazo ya Mungu ni wewe uuze vitumbua, utafanikiwa kwa kile kile kidogo unachokifanya. Amen. Hata kama unauza kitu kidogo sana na kamtaji ni kadogo sana ulichoanza nacho, kama ni mawazo ya Mungu utafanikiwa. Na kama umeanza biashara kwa millions of money na umefanya research lakini sio mawazo ya Mungu, hautafanikiwa. Kumjua Mungu kunavyokupa mafanikio. Unahitaji kumjua Mungu tu. Hauhitaji kwenda kulalamika, mbona nimepata hasara, mbona biashara yangu iko hivi. Mjue tu Mungu. Mawazo ya Mungu ni nini? Mbona biashara yangu haiendi? Nataka kila mmoja anielewe vizuri sana. Kama biashara yako haifanikiwi, haimaanishi sio mawazo ya Mungu. Nataka kila mmoja afikirie nje ya Out of the box. Tafakari. Sijamaanisha kwamba kama biashara haifanikiwi basi sio mawazo ya Mungu. Inawezekana kabisa hiyo biashara ni mawazo ya Mungu. Lakini pia kama hiyo biashara inawezekana ni mawazo ya Mungu, lakini eneo unalofanyia biashara sio mawazo ya Mungu. Mungu hakutaka uwe kwenye hilo eneo kwa sababu zake mwenyewe. Hautafanikiwa. Haujajua mawazo yake ni nini. Wewe umeenda kwa akili zako kwamba hawa wanahitaji hii biashara. Nimefanya research ile eneo. Kuna mfano huwa napenda kuwatolea yule kijana aliyeenda Kahama, mtaji wa milioni 12, kafanya research, amesoma, hivyo ndivyo vigezo alivyokuja navyo. Kafungua biashara Kahama kwa sababu alishafanya research, akaona watu wa Kahama wanahitaji hiki kitu. Ame-inject mtaji wa milioni 12, kaenda kufungua biashara Kahama. Amefanya mwezi wa kwanza, amepata, alikuwa anaona oh, biashara inaenda. Mwezi wa pili kila kitu kimebadilika. Sasa amekata tamaa, ndipo alipokuja kwetu sasa, baada ya kuona mambo hayaendi. Mpaka wale watu wafanyakazi wake wanawaambia hapa bila kwenda kwa waganga wa kienyeji hakuna kitu kinaenda. Unaona sasa mwisho unaweza ukatoka na kwenye mpango wa Mungu. Akaja kwetu anaomba ushauri. Swali la kwanza tulilomuuliza, ulimuuliza Mungu? Ulimuuliza? Akasema wala sijamuuliza. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na uhakika amefanya research, amesoma, mtaji anao tena mkubwa tu. Nilienda nikaangalia, lakini mbona mambo hayakwenda? Umemwacha Mungu kwa sababu hujataka kujua mawazo ya Mungu ni nini. Ndio maana ameshindwa kufanikiwa. Hajamjua Mungu. Unaweza wala usio na akili za hivyo za kufanya ma research na makukolekti na madata, ukaanza biashara ambayo ni mawazo ya Mungu kwa sababu ulimsikia na ukafanikiwa. Kwa hiyo akili sio kigezo. Amen. Mungu anataka kuwa beneficiary au mpokea faida namba moja kwenye kila unachokifanya duniani. Chochote unachokifanya, Mungu anataka kuwa beneficiary namba moja. Yeye Mungu alikuleta duniani kwa sababu zake, wala hajakuleta kwa sababu zako, kwa sababu zake mwenyewe. Ndio maana hutakiwi kuishi kwa sababu yako. Unatakiwa kuishi kwa sababu yake yeye. Kwa hiyo unachokifanya, yeye anatakiwa awe mfaidikaji namba moja. Yeye anataka afaidike na unachokifanya. Kufaidika inawezekana ni kwa sababu kuna nafsi unazivuna. Kwenye mkesha niliwaambia, inawezekana ni dukani tu, lakini kila mteja akija unamwambia habari za Yesu. Ni kambegu, unapanda mbegu ndani ya mtu, anaenda kukutana na Yesu hata popote pale, kwa sababu wewe umeanzisha. Mungu ataendelea kuleta wateja wateja, kwa sababu anajua hapa mimi ni beneficiary kwenye hili duka. Najua nikimletea wateja atawauzia nguo, lakini atawaambia umeokoka, atawaambia unamjua Yesu, atawaambia habari za Yesu. Ameshakuwa beneficiary namba moja. Yeye akiendelea kukuletea wateja wewe unapata faida. Sasa sio kwenye duka tu, nilikwambia popote ulipo, kama unajua ni sehemu ambayo Mungu anataka uwe, iwe ni TRA. Niliwapa mfano wa TRA. Kuna watu kwenye mikutano kama hii hawaji, kanisani hawaendi, lakini wamekamatwa, lazima waende kulipa kodi TRA, lazima waende kutafuta leseni TRA. Wakienda kutafuta leseni wakakutana na wewe ambaye ni wazo la Mungu wewe kuwa pale, unamhudumia huku unamhubiria. Ile mbegu ndogo unayopanda, wala usijidharau, kale kambegu kanaingia. Na kwa sababu huko kwenye wazo la Mungu, yeye Mungu ndiye atakayemalizia kila kitu kwa yule mtu. Wewe tu umepanda mbegu.
Mungu anataka kila sehemu watu wahubiriwe. Umeenda immigration, uhamiaji kutafuta passport, kanisani huendi, lakini umekutana na neno uhamiaji. Mungu anafaidika na Mungu ndiye atakaye kulinda pale. Unafikiri ataruhusu hata uondolewe? Akiruhusu uondolewe, basi ni mawazo yake, na unatakiwa kujua hapa nimeondolewa kwa sababu ni mawazo ya Mungu au kuna nini. Yeye ndiye atakaye kuwa mlinzi, kwa sababu anajua yeye ni beneficiary. Kwenye ndoa alikadhalika, kwenye kazi. Huyu anasema mawazo ya Mungu juu yako, juu ya kazi unayofanya ni nini? Huyu anasema baada ya kumaliza PM3 last year, baada ya kumaliza Prayer Marathon 3 last year, kampuni yetu ikasema inasitisha shughuli zake Tanzania, ina shift kwenda Nairobi. Kwa hiyo kazi inaisha mwezi huu. Namshukuru Mungu kwa kuwa nimekuwa na utulivu tu tofauti na zamani. Nilikuwa namtumikia Mungu kwa uvivu wakati fulani. Baada ya kumaliza Prayer Marathon 3 nilianza kukazana. Nina huduma ya uimbaji iliyonishinda miaka mingi iliyopita. Namshukuru Mungu kwa sasa ninafanya bidii na ninaona kibali cha Mungu. Namtukuza Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Natamani kuliishi kusudi langu kwa uadilifu. Hii message natamani kila mtu aipokee vile jinsi ninavyotaka aipokee. Alikuwa anafanya kazi, lakini anajua kabisa ndani yake, mimi Mungu ameniweka duniani kwenye huduma, amenipa huduma ya uimbaji. Lakini amekazana kule alikoajiriwa. Na mawazo ya Mungu anayajua. Anajua kabisa mawazo ya Mungu juu yake. Ameamua kuyaacha, ameenda kwenye mawazo yake. Angalia mpaka na kampuni imefungwa. Na anasema alikuwa anapitia struggles. Ni kwa sababu hayuko kwenye mawazo ya Mungu. Kakimbia kwenye mawazo ya Mungu. Hata kama una huduma ya uimbaji na hujaanza kuimba, kuna watu wanasubiri, kuna watu huwa wanasikilizaga, unaona kama siteketei mpaka na wengine huko wapi wapi ambao hata wamjui Mungu wanasikiliza tu, lakini mwisho wa siku watauliza, jamani, huu wimbo kaimba nani? Wataambiwa ameimba dada mmoja anaitwa Angel Benard. Wataanza kumfuata, wakutane na nyimbo kule zingine za wokovu, nyingine za nini. Wanasikiliza, mbegu inaingia ndani yao. Hata kama sio yule ndiye aliyewafanya waokoke, lakini kuna kambegu katamea, kataota. Sasa wewe una huduma ya uimbaji umekaa nayo ofisini na unajua mawazo ya Mungu kabisa. Kuna watu wanasubiri wasikilize hizo nyimbo. Kuna wengine wanapendaga nyimbo tu, kanisani hawaendi, lakini wanasikiliza nyimbo. Mungu anataka wapone kupitia wewe. Mpaka kampuni imefungwa. Kuna wengine kampuni zinafilisika kwa sababu ya Mungu anawatafuta. Mnafanya makampuni ya watu yafilisike. Kwani Yona ilikuwaje? Wale wako kwenye ile boti si wangeangamia wote, wasingemtupa baharini? Wote boti ingezama, wangeangamia. Mungu anamtafuta mtu wake kwenye hiyo kampuni anayekimbia kimbia. Mwisho kampuni Mungu kaamua hii ifungwe irudi Nairobi kwa sababu ya mtu anayemtaka. Alafu ndo akaanza kupata akili sasa. Amen. Sasa kwenye huduma vile vile, mawazo ya Mungu juu ya huduma aliyokupa ni nini? Wewe uliyeitwa, wewe mwenye wito, mawazo ya Mungu juu ya huduma yako ni nini? Unaweza kuwa mtumishi umeitwa eneo fulani, lakini siko Mungu anakotaka wewe. Unafanya kwenye eneo fulani, lakini siko Mungu anakotaka uwe. Ni mtumishi kweli na unajua kabisa, lakini bado hujajua mawazo ya Mungu kwako ni nini, kwenye utumishi wako ni nini. Unatakiwa ujue mawazo ya Mungu ndipo utakapofanikiwa, la sivyo hauwezi kufanikiwa. Unaweza ukajiingiza kwenye huduma ambayo sio ya kwako, na mwisho unakutana na mambo hayaendi, lakini kwa sababu sio mawazo ya Mungu, uko kwenye njia ambayo sio ya kwako. Umekimbia njia yako, umeenda kutembea kwenye njia ya mtu mwingine.
Sasa Mungu anataka ujue mawazo hata juu ya huduma yako. Mungu anataka uendeje, ufanyeje. Amen. Kwa kwenye kila eneo ili ufanikiwe lazima ujue mawazo ya Mungu. Na kujua mawazo ya Mungu ni kumjua Mungu. Unatakiwa kumjua Mungu ndio ufanikiwe. Chochote unachokifanya, taka kujua mawazo ya Mungu ni nini. Amen. Sasa wengi sana wanapenda kujua ishara, wanapenda kuona miujiza, wanapenda kuona matendo makubwa ya Mungu, lakini hawataki kumjua. Hawataki kumjua yeye. Kiasi kwamba hata hitaji lao la kwanza sio kumjua Mungu. Hitaji lao la kwanza ni vile vya kwao wanavyovitaka. Sasa taka kwanza kumjua Mungu. Taka kwanza kumjua Mungu, na amani ya Kristo itakufungua na kukupeleka hatua baada ya hatua. Kwa sababu ishara na matendo ya miujiza ambayo mnaitaka wala haitakuwa msaada kama humjui Mungu. Unaweza ukapokea muujiza hapa sasa hivi, baada ya wiki umepotea kwa sababu humjui Mungu. Sasa Mungu anataka umtafute na kumjua, uwe na ukaribu naye. Tutamjua vipi Mungu ili mafanikio yatupate? Kichwa cha habari. Nimekuelezea jinsi ya kumjua Mungu. Sasa tunamjuaje huyu Mungu ili mafanikio yatupate wanadamu? Tutamjua vipi Mungu ili mafanikio yatupate wanadamu? Andika hicho kichwa cha habari,
Mataifa yote
Yes.
tutaendelea kesho.
yanakufahamu
Yes.
Amen.
kuwa wewe ni
Haleluya. Mungu anatupenda sana sana,
Yes.
wala hataki hata mmoja apotee.
kabila zote za duniani
Ndio Baba.
Hataki hata mmoja apotee.
zinakujua ya kwamba kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote Bwana yanakujua wewe kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote
Mwambie, mwambie, mwambie.